بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، وما زلنا في كتاب الصلاة، باب الجنائز. Huu ni mlango wa janaiz, yani swala ya jeneza, au mlango unahusiana na janaiz. Janaiz jamu jinaza, na pia inasema aljanaza. Na muradi ni kuwa nataka kuelezea kitabu au mlango ambao utataja ndani yake ahkam za amwat, hukumu za wafu, kuanzia kuoshwa, kukafiniwa, kusaliwa, kubebwa na kuzikwa. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa akielezea, anasherehesha mlango huu akasema, wa dhakara fi akhir au wa dhukira fi akhir kitabi as-salah لأن الصلاة على الميت أهم ما يفعل به وأنفع ما يكون له. Imetajwa mwisho wa kitabu cha sala kwa sababu kumswalia maiti ni jambo muhimu katika yale yanayofanywa na ni katika yenye kumnufaisha zaidi maiti. Kisha akataja hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min rajulin muslimin yamut fayaqumu ala janazatihi 40 rajula la yushrikuna billahi shay'a illa shaffa'ahum Allahu fihi. Alhadith inda Muslim. Anasema hakuna mtu yoyote Muislamu atakayekufa kisha wakasimama kuswalia jeneza lake watu 40 ambao hawamshirikishi Allah tabaraka wa taala na kitu chochote, isipokuwa atawakubalia wao maombi yao kwa mtu huyo. Kisha akaanza kutaja hapa, anasema alhadith alawwal an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, na an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-Najashiyya, alitangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam habari ya kifo cha an-Najashi. Na an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-Najashiyya, alitangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam habari ya kifo cha an-Najashi fil yawmi alladhi mata fihi, katika siku ambayo alikufa katika siku hiyo. Wa kharaja bihim, na akatoka pamoja nao, ila almusalla, mpaka kwenye musalla. Wa kharaja bihim ila almusalla, na akatoka pamoja nao mpaka kwenye musalla. Fasaffa bihim, akawapanga wao safu. Wa kabbara arba'a, na akakabiri takbira nne. Wa kabbara arba'a, na akakabiri takbira nne. Alipofariki an-Najashi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliletewa taarifa, aliletewa wahi na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu masafa ni marefu baina ya Madina na Al-Habasha, Ethiopia.
Hakukuwa na simu, hakukuwa na njia zozote za mawasiliano ya haraka kama ilivyokuwa sasa. Kwa hiyo taarifa ikamjia siku ile ile, akaletewa wahi na Allah tabaraka wa taala kwamba an-Najashiyu al-malik al-adil ar-rajul as-salih mat, kwamba Najashi ambaye ni mfalme mwadilifu, mtu mwema, amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha Waislamu, akhbara an-nasa bimauti, akawaelezea watu kuhusu kifo chake. Ndio akatoka nao mpaka katika musalla wa janaza, wakaswali pale swala ya ghaib. Na wanaeleza wanawachuoni kwamba neno an-Najashi sio jina alam shakhs, kwamba alamu shakhsiyun, kwamba ni jina la mtu fulani, bali ni alamu jins, yani ni jina la kila mtawala anayemiliki, anayetawala Habasha, kama vile Firaun kuwa ni mtawala anayetawala Misri kwa wakati huo. Ikiambiwa Kisra ni mtawala anayetawala Waajemi, Kaisar ni mtawala anayetawala Warumi. Kwa hiyo ni jina, kila mtawala anayekuja pale anapewa jina hilo kwamba huyu ni Najashi. Kama hivi ilivyokuwa sasa hivi, huyu ni rais, huyu waziri mkuu, au huyu ni mfalme, kama inavyotumika sasa hivi katika ulimwengu. Kuna wafalme, kuna maraisi, kuna mawaziri wakuu na mfano wa hivyo. Kwa hiyo naye alikuwa ni mfalme wa Ethiopia au Habasha, na jina lake likiitwa Ashima. Neno hili kwa Kiarabu maana yake ni atiya. Atiya. Kwa hiyo alikuwa ni mfalme wa Ethiopia, na wao walikuwa asili yao ni Manasara, lakini ilipomfikia risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na isitoshe wakati washirikina wa Makka wanaendeleza ubabe wao dhidi ya Waislamu wanyonge, na kila ambaye hakubaliani na wao amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wakifanya hivyo, walilazimika Waislamu, waliamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam waondoke katika mji wa Makka, ndio wakahamia katika mji wa Madina, mji wa Habasha. Kabla ya kwenda Madina walikwenda mara ya kwanza, na yeye An-Najashi akawapokea, wakakaa pale kwa muda. Mara ya pili walirudi Makka, kwa taarifa kutokana na baadhi ya taarifa zilizowafikia, lakini pia wakalazimika kufanya hijra tena, akawapokea mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Madina mwaka wa 9 Hijiria, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akashahamia Madina, kashatoka Makka mwaka wa 9 Hijiria mwezi wa Rajab, ndipo zilipokuja taarifa ya kwamba An-Najashiyu rahimahullahu ta'ala amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, qad tuwfiya al-yawma rajulun salihun, amekufa hivi leo mtu mwema, min al-Habash, katika watu wa Habash, faqumu sallu ala akhikum Ashima, basi simameni mumswalie ndugu yenu Ashima. Katika riwaya nyingine, istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu. Na katika riwaya ya Muslim, mata al-yawma Abdullah Salih Ashima, amekufa leo mja wa Allah mwema aitwaye Ashima. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza habari zake. Kwa hiyo akatoka na masahaba wakenda wakamswalia katika sehemu ya katika musalla, sehemu ya kusalia mayit. Kwa hiyo hadithi hii inatuthibitishia kwamba salatu ala almayit, as-salatu ala almayit, kumswalia maiti ambaye hayuko ni wajibu itakapokuwa imethibitika kwamba huko alikokufa hakuna watu waliomswalia. Na ikitokuwa hivyo, basi iliyothibiti katika sunna, kama ikiwa ameswaliwa huko, Basi iliyothibiti katika sunna ni kutokuswaliwa maiti swala ya ghaib kama ikiwa imethibitika kwamba ameswaliwa. Ni sunna kutokuswali, yani ndio kufuata sunna, kutokumswalia maiti swala ya ghaib ikiwa imethibitika kwamba yeye ameswaliwa huko. Tayib, kisha anasema al-Imam wa an Jabir anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Jabir kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama salla ala an-Najashi, alimswalia an-Najashi. Anasema Jabir, fakuntu fi as-saff ath-thani au ath-thalith, nilikuwa mimi katika safu ya pili au safu ya tatu. Yani kuthibitisha kwamba na mimi nilikuwepo, ni habari za uhakika kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimswalia an-Najashi. Kadhalika anasema an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama salla ala qabrin, aliswalia maiti kwenye kabri, baada ma dufin, baada ya kuwa amezikwa, fakabbara alayhi arba'a, akakabiri juu yake takbira nne. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimswalia mayit ambaye tayari watu walikuwa washamzika, akida akaswali kwenye kabri yake baada ya kuwa amezikwa, akakabiri takbira nne. Nasemekana kwamba alimswalia Talha ibn al-Bara ibn Umar al-Balwi, sio ile habari yule mwanamke ambaye alikuwa anafagia msikitini. Huyu alikuwa ni Talha ibn al-Bara ibn Umar al-Balwi. Talha ibn al-Bara alikuwa mgonjwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kumtembelea kumwamkia, akafariki katika usiku ule. Mtume alipokwenda usiku wake Talha akafariki, hawakutaka kumweka, wakaamua kumzika usiku ule ule, lakini hawakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuogopea kwamba atapata uzito kwa sababu ya giza. Asubuhi wakampa habari, ya Rasulullah, jana usiku alifariki Talha ibn al-Bara, tukamzika. Ndio maana akamwambia, ma mana'akum an tu'limuni, kitu gani kimewazuia nyinyi kunijuza mimi, kunipa habari? Qalu kana al-layl wa kana adh-dhulma, wakamwambia ulikuwa ni usiku na lilikuwa giza, fakarihna an nashuqqa alayk, tukachukia sisi kukupa uzito wewe. Fadhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila qabrihi faqama alayhi, akaenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kabri yake akasimama juu yake, wasafu waraahu, na wakapanga safu nyuma yake. Kwa hiyo unakujuzu kuswalia maiti baada ya kuzikwa, inajuzu. Ikiwa umechelewa swala ya janaza, unaweza kwenda kwenye kaburi yake ukasimama ukamswalia. Lakini haikuthibiti katika sunna kudhibitiwa muda kwamba ni siku ngapi, bali itajuzu kumswalia maiti baada ya kumzika. Lakini kuna khilafu, wengine wasema basi isizidi mwezi, wengine kadha. Lakini kwa kauli iliyo karibu zaidi ambayo ina nguvu, hakuna mpaka katika hilo. Ikiwa yeye ni katika watu wanaostahiki kumswalia, basi itabidi amepewa ruhusa mswalie. Haya. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kufina fi thalathati athwabin, alikafiniwa, yani alitiwa kwenye sanda, fi thalathati athwabin, katika nguo tatu, shuka tatu zile, yamaniyatin, iliyotengenezwa Yemen, Yamaniyatin, iliyotengenezwa Yemen, nisba ila al-Yaman liannaha tusna'u fiha, kwa sababu hutengenezwa huko. Bidhin, tena zilizo nyeupe. Katika baadhi ya nusakh imekuja sahuliyatin, nyeupe yenye kutakata. Kwenye baadhi ya nusakh hakuna hiyo sahuliya, ziada hiyo haiko. Laisa fiha qamisun wala imama, hakuna ndani yake kamis, hakuna kamisi wala hakuna imama, kilemba. Yani hakutengenezewa kamis wala hakutengenezewa imama, kuonyesha kwamba kafan inakuwa ni thalathat athwab biyad, nguo nyeupe tatu au nguo tatu nyeupe. Ndio hadithi inayotufundisha. Na hii inaonyesha vile vile ukaribu, utukufu na heshima alionayo mwanadamu. Ataoshwa, atatiwa kwenye sanda, ataswaliwa, atazikwa mahali kwa nidhamu maalum, kwa mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ni fadhila alionayo rajulun muslim, mtu Muislamu. Ama wasiokuwa wengine, wasiokuwa Waislamu, au kwa maana kwamba viumbe vingineo, basi wao wana namna yao kuzikwa, na wasiokuwa Waislamu pia wana namna yao ya kuzikwa, bali hata wao wenyewe hawataki kuzikwa Kiislamu, wataka kuzikwa kwa hivyo. Hii ni karama ambayo Allah tabaraka wa taala takrimu amewafanyia waja wake waumini. Wengine wanaona iliyo bora zaidi kwa wao ni kuchomwa moto, kwenda kuunguzwa mpaka anakuwa majivu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Naam, an Ummi Atiyah al-Ansariya, imepokewa kutoka kwa Ummu Atiya mwanamke wa Kiansari. An Ummi Atiya al-Ansariya, imepokewa kutoka kwa Ummu Atiya al-Ansariya radhiyallahu ta'ala anha قالت, amesema dakhala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, aliingia kwetu sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, hina tuufiyat ibnatuhu Zainab, wakati alipofariki binti yake Zainab. Katika baadhi ya nusakha hakuna neno Zainab. Hina tuufiyat ibnatuhu, alipofariki binti yake. Alipofariki binti yake Zainab, faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ighsilnaha, mosheni yeye thalathan, mara tatu, au khamsan, au mara tano, au akthara min dhalik, au zaidi ya hivyo. Mosheni mara tatu au mara nne au mara tano au zaidi ya hivyo, au akthara min dhalik. In raaitunna dhalika, mkiliona hilo, mkiona mfanye hivyo basi fanyeni. Tena bima'in wa sidrin, bima'in wa sidrin, kwa maji na majani ya mkunazi. Bima'in wa sidrin, mosheni kwa maji na majani ya mkunazi. Sasa hivi watu hutumia sabuni. Waja'alna fil akhirati kafura au shay'an min kafur, najalieni, yani wekeni katika lile josho la mwisho, wekeni kafuri maiti au kitu katika kafuri maiti. Maarufu kafuri maiti inatumika mpaka sasa hivi watu wanapokuwa wanawaosha maiti zao. Fa idha faraghtunna faadhinnani, mtakapomaliza basi nifahamisheni. Mtakapomaliza faadhinnani, basi nifahamisheni. Falamma faraghna adhannahu, wakati tulipomaliza tulimfahamisha. Fa'atana hiqwa, baadhi ya nusa haqwa bifathi alhai, wengine kwa kasri ya ha, yote ni sawa. Fa'atana hiqwa, akatupa sisi shuka yake. Faqala ash'irnaha iyahu, akasema mvisheni, yani Shi'ari ni ile nguo ya kuvaliwa ndani, nguo zile za ndani kabla hujavaa nguo za juu, ile nguo ya ndani inaitwa shi'ari. Sasa huyu kabla hamjamtia kwenye sanda, hii shuka yangu ifanyeni ndio nguo ya ndani. Ash'irnaha iyahu, basi mvisheni nguo ya ndani kwa nguo hiyo. Yani tani izarahu, anaikusudia ile shuka yake, kikoi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kikoi chake. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, au sab'an, au mara saba. Waqala bida'na bimayaminiha, na akasema anzeni upande wake wa kulia, upande wake pande zake za kuume. Yani mnapomuosha basi anzeni upande wa kulia, afu nafuata upande wa kushoto. Wa mawadhi'i alwudhu'i minha, na sehemu za udhu, yani muoshe uso, mikono miwili mpaka katika marafiq, kadhalika kichwa, miguu miwili mpaka katika kaabain, umfanye namna hiyo. Wa anna Umma Atiya qalat, na kwamba Ummu Atiya alisema, waja'alna ra'saha thalathata qurunin, na tukazifanya nywele zake katika matuta matatu. Thalathata qurun, tuka matuta la kwanza la pili la tatu, ikafungwa kwa maana zikasukwa vile vizuri, sababu qarni quruni ni jamu ya qarni, huwa ash-sha'ru al-maftul, nywele zenye kusukwa. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha uwajibu wa kumuosha mayit na sifa ya kumuosha. Utaanza kumuosha viungo vya udhu kwa kutanguliza upande wa kulia, yani mkono katika mikono miwili utaanza mkono wa kulia, kisha mkono wa kushoto, kwenye miguu hivyo hivyo, kisha kitaoshwa kiliwili chake chote, lakini utaanza upande wa kulia, ubavu wa kulia ule, kwa mbele yake, kwa nyuma yake, hivyo hivyo, kisha ndio upande wa kushoto. Kisha maji yale ya kumwoshea yatachanganywa na mkunazi, majani ya mkunazi, na mwisho kabisa itachanganywa na kafuri maiti, na patakaririwa kuoshwa kwa ni mara tatu, mara tano, mara saba, kwa vile inavyopelekea haja kunapohitajika kufanyika hivyo, lakini zitatumika mara hizo kwa witri. Na akiwa ni mwanamke, nywele zake zitafumuliwa, zitaoshwa, kisha zitasukwa matuta matatu, pembeni, katikati na pembe nyingine ya kushoto, kisha zitatupwa kwa nyuma yake kama zikiwa nywele ndefu. Na pia vile vile hadithi inaonyesha kwamba wanawake hawaoshwi isipokuwa na wanawake wenzao, ila imefanywa istithna kwa zauji, ikiwa mume akitaka kumwosha mke wake ni jaiz. Kadhalika hadithi inatuonyesha kwamba inathibitisha baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vinavyoambatana na yeye, lakini wa ghairuhu la yuqasu alayhi, asiyekuwa yeye mwingine yoyote hafanyiwi kiasi juu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mubaraka aina ma kana, mwili wake wa baraka, maneno yake ni baraka, nywele zake baraka, mate yake, jasho lake, kila kitu chake ni baraka, nguo zake. Kwa hiyo wale waliodiriki athari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walipata khair, khairun adhim, khairun adhim walipata. Na hii ndio fadhila ya kutangulia, wadhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo akatoa kikoi chake akasema hiki mvisheni ndani, alafu nguo nyingine zitafuatia juu. Kwa hiyo haya ni katika mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema, bainama rajulun waqifun bi'Arafa, wakati alipokuwa mtu mmoja ni mwenye kusimama Arafa, idh waqa an rahilatihi ghafla, alianguka kutoka juu ya ngamia wake. Rahila ni kipando, lakini hapa muradi wake ni ba'ir.
Rahila ni kipando, lakini hapa kilichokusudiwa ilikuwa ni ngamia. Bwana yuko juu ya ngamia wake amesimama katika uwanja wa Arafa, basi ikatokea ajali akaanguka kutoka juu. Fawaqasathu, akamvunja shingo. Fawaqasathu, akamvunja shingo yake. Au qala fa awqasathu, au alisema awqasathu. Zote maneno yote haya maana yake ni moja. Waqasatuhu au awqasatuhu, maana yake akamvunja shingo ngamia, akamvunja shingo yule mtu, maana alimkanyaga. Bwana alipoanguka ngamia akamkanyaga kwenye shingo yake, akavunjika shingo, akafa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ighsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni yeye kwa maji na majani ya mkunazi. Ighsiluhu, muosheni yeye bima'in wa sidrin, kwa maji na majani ya mkunazi. Wakafinuhu fi thawbain, na mkafinini, mtieni katika sanda, katika nguo mbili. Wakafinuhu fi thawbain, na mkafinini yeye katika baadhi ya nusakh, wakafinuhu fi thawbaihi, na mkafinini, mtieni kwenye sanda, kwenye nguo zake mbili, zile nguo zake za ihram, ile shuka ya chini na shuka yake ya juu, basi zitumieni zile zile kutengeneza kafani yake, sanda yake. Kisha akasema wala tuhannituhu, wala tuhannituhu, wala msimtie manukato, yani la tajalu fihi hanutan, msitie katika hiyo sanda kwake yeye, msitie manukato, kwa sababu hanut ni mchanganyiko wa manukato mbalimbali ambayo yanaandaliwa maalum kwa ajili ya maiti, natiwa katika, inanyunyizwa katika sanda. Ile sanda ile kuna vitu vinanyunyizwa pale juu, ile yale ni manukato ya aina tofauti tofauti kwa ajili ya kuleta harufu nzuri. Kwa hiyo msimtilie manukato, wala tuhannituhu, wala msimtie manukato. Wala tukhamiru ra'sahu, wala msikifunike kichwa chake. Wala tukhamiru ra'sahu, wala msikifunike kichwa chake. Fa innahu, hakika yeye, yub'athu yawma alqiyamati, atafufuliwa siku ya kiyama, mulabbia, hali ya kuwa ni mwenye kuleta talbia, tasema labbaik allahumma labbaik, kwa sababu annasu yub'athuna ala ma matu alayhi, watu watafufuliwa siku ya kiyama kwa yale waliofia. Lile jambo lilofia wewe ndilo ambalo utafufuliwa nalo na watu wake. Umekufa katika jambo la kheri, basi utafufuliwa na watu wa kheri. Kwa umekufa kwenye hija, basi siku ya kiyama kundi lako litakuwa ni kundi la watu waliokufa kwenye hija, na utakuja na talbia siku ya kiyama, labbaik allahumma labbaik. Umekufa katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, umeuawa huko katika jihadi fi sabilillah, utakuja siku ya kiyama na hali ya kuwa unachirizika damu. Al-launu launu dam warihu rihu almisk, rangi ni rangi ya damu, lakini harufu ni harufu ya miski. Lakini kuna watu watakuja chini ya bendera ya Firaun na Qarun na Haman, na miongoni mwa watakaokuwa katika kundi hilo ni wenye kuacha swala pia watakuwemo. Utaongoza yakdumu qaumahu yawma alqiyamati fa awradahum an-nar bisa alwirdu almawrud. Kwa hiyo Firaun atakuwa anaongoza watu wake na watu wengi. Kwa katika kundi lake miongoni mwa watu watakaokuwemo ni wenye kuacha swala na bendera yao. Kadhalika watu waliokufa na khiana, wamefanya khiana katika ulimwengu na ghulul, watakuwa na bendera zao, watakuja nazo siku ya Kiyama. Waliokufa katika hali ya ulevi watakuja siku ya Kiyama wamelewa na pombe zao, na wengine watafufuliwa wakiwa vipofu kwa sababu ya kuipinga Qur'ani, watakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni vipofu, hawaoni. Yani matukio yote na shida zote hizo na tabu, wao hawaoni kitu, wanapapasa.
Allahu almusta'an. Kwa hiyo fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya, hakika yeye atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa ni mwenye kuleta talbia. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Leta talbia hizo. Hii ni khairun adhim. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, wala tukhamiru wajhahu wala ra'sa, na wala msifunike uso wake wala kichwa chake, kwa sababu huyo alikuwa amehirimia. Na mtu akiwa katika ihramu, akiwa kwenye ibada ya hija, akishaingia katika ibada, haruhusiwi kujitia manukato, haruhusiwi mwanamume, haruhusiwi kufunika kichwa. Kwa hiyo msimtie manukato huyo wala msifunike kichwa chake. Hizo nguo zake hizo hizo alizozivaa za ihram, mashuka yake mawili hayo hayo ndiyo sanda yake, mumzike kichwa chake kikiwa wazi, wala msimtie manukato. La tuhannituhu. Imefahamika hadithi hiyo eh? Kwa hiyo maiti atakapokuwa ni mwenye kuhirimia atafanyiwa hayo aliyofanyiwa huyu bwana, kama vile amefanyiwa maiti wengine, isipokuwa hatatiwa sanda yake na yeye mwenyewe hawatatiwa manukato na sanda yake na kadhalika, hatafunikwa kichwa chake na kadhalika. Ni wajibu kumuosha maiti na kumtia kwenye sanda, na kama ni mwanamke basi mwanamke atafunikwa kichwa chake, lakini hautafunikwa uso wake, uso wake utabaki wazi. Sanda ya mwanamke aliyekufa hali ya kuwa iko kwenye ibada ya hija au ibada ya umra, basi uso wake utawachwa wazi. Na riwaya wala tukhamiru ra'sahu wala wajha, lafdhi hili ametafarrad nalo al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Wa an Ummi Atiyah al-Ansariyya, na imepokewa kutoka kwa Ummu Atiya, mwanamke wa Kiansari huyo, radhiyallahu ta'ala anha. Hapo mwisho anasema qala al-musannif al-waqsu kasru al-unq, waqs maana yake ni kuvunjwa shingo. Wa an Ummi Atiya al-Ansariyya, imepokewa kutoka kwa Ummu Atiya al-Ansariyya radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema nuhina an ittiba'i al-janaiz, tumekatazwa kufuata majeneza. Walam yu'zam alaina, na halikutiliwa mkazo au hakutiliwa mkazo makatazo hayo juu yetu. Walam yu'zam alaina, na hayakutuliwa mkazo makatazo hayo juu yetu. Tumekatazwa, lakini hakusemwa sana, lakini makatazo yapo. Kwa lam yu'zam alaina, lam yu'akkad alaina binnahi. Yani Umm Atiya radhiyallahu ta'ala anha anaelezea kwamba wanawake wamekatazwa wasifuate, wasiende kwenye kuzika, wao watabaki nyumbani. Mazishini kwenye kuzika watakwenda wanaume, pamoja na kwamba hapakuzungumzwa kwa msisitizo sana. Kwa hadithi inaonyesha kukatazwa wanawake kufuata majeneza ni mamoja mahali pa kuswali au mahali pa kuzika. Ni makosa wanawake kwenda kwenye kufuata maiti, lakini ikibidi kuswalia na wao wanaruhusiwa kuswalia maiti. Haya, lakini leo kwa sababu huku kwa Uislamu wamekatazwa, lakini kitoka kwa Wakristo waenda. Huyu si mwenzetu, alikuwa jirani, alikuwa mwenzetu katika kadha, waenda hao kwenye mazishi. Mtihani mkubwa sana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, mpokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, asri'u bil jinaza au asri'u bil janaza, sawa, Nendeni haraka na jeneza, lipelekeni haraka jeneza. Fa in taku salihatan, likiwa jema, kwa maana huyu mwenye jeneza, huyu maiti akiwa ni mwema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi ni kheri mnayoitanguliza kwa tuqaddimunaha, mnayoitanguliza kheri hiyo ilaihi, kwake yeye huyo maiti, kwa sababu janaza muradi wake ni maiti. Kwa mkienda mkifanya haraka mtakuwa mmemtangulizia kheri kama akiwa ni mwema. Kule kuna kheri nyingi zimeandaliwa kwa ajili yake yeye. Nuzulan min ghafurir rahim, ameandaliwa karamu na dhifa maalum kutoka kwa Allah ambaye ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Kwa hiyo mkichelewesha, baadaye, kesho, yani mwamcheleweshea kheri zake, kwa sababu hatafufuka tena, kwamba pengine atapiga chafi atainuka, ndio kashakufa huyo, mumpeleke mkamzike. Kuna kheri ambazo Allah tabaraka wa taala amemwandalia, asiwahi kheri hizo, mwamchelewesha huku. Fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi ni kheri ambayo mnaitanguliza, mnamtangulizia yeye. Wa in taku siwa dhalika, wa in takuna, akiwa siwa dhalika, kinyume na hivyo, yani akiwa si mwema. Sasa pengine huyo aliyekufa ni mtu mwovu, fasharrun tadaunahu an riqabikum, basi hiyo ni shari ambayo mnaiondosha kwenye mabega, kwenye shingo zenu. Fasharrun ni shari, tadaunahu, mnayoiondosha, an riqabikum, kuepusha na shingo zenu. Pengine ikateremka adhabu kwa sababu yake yeye, Allah akawaletea adhabu au ghadhab au laana, kwa sababu hicho mlichokiweka ni kiumbe kiovu hapo, chatakiwa huko, chahitajika inda maliki muqtadir, kwa sababu inna Allah la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah tabaraka wa taala humpa muda tu mtu dhalim, akimkamata hata mwachia. Sasa huyu mwamchelewesha nyinyi, atakiwa. Kwa hiyo mpelekeni kwa haraka. Sasa masala ya kwenda kwa haraka tutataja baada al-adhan insha Allah. Hadithi inatufundisha tufanye haraka, tulipeleke haraka jeneza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kufanya israa. Yani israa sasa itaingia kwenye kumwandaa maiti. Israa ni kufanya haraka kwenye kumpeleka maiti na kutokumchelewesha bila ya sababu zozote za msingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha sababu kwamba akiwa ni mwema basi ni khairi, ni katika maslahi yake mayit kumfanyia haraka kuifikia khairi ambayo Allah tabaraka wa taala amemuandalia na furaha iliyo kwenye kaburi. Akiwa mayit si mtu mwema, basi hilo ni kwa maslahi ya wale ambao wamemhifadhi na waliombeba, kwa sababu watakuwa wamejikomboa na wamejitenga, wamejiepusha na shari ambayo iko baina yao. Kwa hadithi inaonyesha kwamba suala la watu kwenda haraka na jeneza ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia imefundishwa hiyo haraka isiwe ni mbio, ni duna alkhabab, watu waende haraka lakini si mbio. Kuna watu wanafahamu kwamba wanapobeba jeneza basi haraka maana yake ni kukimbia, na hili la kukimbia lina mafasidi mengi sana, mafsada kwa maiti na kwa wale wenye kukimbia. Unaweza ukaanguka ikawa taabu tayari, au likaanguka jeneza, na haifai idha'ul mu'min hayyan kana au mayita. Kwa hiyo kinachotakiwa katika israa ni kwenda kwa haraka, mwendo wa haraka, lakini isiwe mbio kama wanavyofanya wengi katika vijana hivi leo. Na wengine wakishaona kwamba huyo alikufa ni mtu muadham, mheshimiwa, basi jeneza hawataki kulikata kwenye shingo zao na mabega yao, chini chini, basi kidogo dogo. Huu si utaratibu ya mazishi ya Kiislamu. Utaratibu huu na mfumo huu ni mazishi ya Kikristo.
Waislamu watakuleta kwenye kulazimisha kwamba huyu ni muadham, basi abebwe chini chini, watu wasimweke katika mabega. Ni kinyume na utaratibu na mwendo huyo taratibu, si mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia hadithi inatuambia kwamba, inatuonyesha ya kwamba kaburi kwa mayiti mwema ni kheri kwake yeye kuliko dunia. Pale kaburini ni maisha bora zaidi kuliko maisha anayoishi tajiri yoyote na kiongozi yoyote anaishi katika ulimwengu huu. Maisha yake ni bora zaidi, yenye raha na furaha na amani. Hakuna kuumwa hapo tena, hakuna kufa tena hapo, ni furaha kuanzia hapo, furaha ya milele mpaka siku kufufuliwa. Kwa ndio maisha bora kuliko maisha ya duniani. Walio juu ya ardhi watapatwa na huzuni kwa kuondokewa, lakini huyu akiwa ni mwema amejitafutia manzila bora kabisa na nyumba iliyokuwa safi yenye amani. Lakini pia hadithi inaonyesha ya kwamba kaburi kwa mtu muovu ni maisha magumu sana. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Kwa hiyo moto utakuwa unapitishwa juu yao watu waovu kufar asubuhi na jioni, na anwaa mbalimbali za adhabu watazipata mpaka siku kufufuliwa. Khilafu baina ya ahli ilmi, je, adhabu ya kabri ni daim ila yaumi alba'thi au inakwenda alafu inakatika? Je, waumini itakuwaje? Mambo kama ni waliokufa usatul muwahhidin na mambo kama haya tuliwahi kueleza tulipokuwa tukisoma darasa za aqida. Lakini nasallallahu husna alkhatima wa an yaj'ala quburana riyadan au rawdatan min riyadil janna wa yu'idhana min adhabin nar. Tutamaliza hizi hadithi mbili. Hadithi nyingine zilizobakia tutazisoma kwenye darasa ya kesho insha Allah, kwa sababu zina masala yake mbali kabisa, zinahitaji maelezo. Hadithi tatu zilizobakia au nne zinahitaji maelezo. Kwa hiyo hizi mbili tutazimaliza leo fupi fupi, hadithi ya Samura na hadithi ya Abu Musa. An Samura bin Jundub radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu amesema, sallaitu waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala imra'atin, niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mwanamke mmoja, kumswalia mwanamke mmoja ambaye matat fi nifasiha, amekufa katika nifasi yake. Matat fi nifasiha, amekufa katika nifasi, yani nifasi ni damu ya uzazi. Mwanamke alijifungua, baada ya kujifungua akafariki. Kwa hiyo fi nifasiha, fi ni dharfia, matat fi muddat nifasiha. Na pia vile vile inahtamili kama fi ni sababu, yani fi sababi au bisababi nifasiha. Kwa hiyo mwanamke alikufa katika kipindi cha nifasi, kwa maana baada ya wilada, baada ya kujifungua, kabla hajataharika akawa amefariki. Faqama fi wasatiha, akasimama katikati yake. Kwa hiyo imetajwa tu fi nifasiha, si kwa maana kwamba ndio illa, ndio sababu iliyopelekea asimame katikati, la, hata kufafanua tu kwamba mwanamke alikufa kwenye kipindi cha nifasi. Mtume swalla sallam alipokuwa akimswalia, kwa kuwa ni mwanamke, akasimama katikati, kwa maana kwamba katika swala ya janaza ya mwanamke imamu atasimama katikati. Kama akiwa ni mwanamume atasimama upande wa kifua chake au kichwa chake, hatasimama katikati. Umeelewa? Kwa haya ndio aliyokusudia kwamba katika sheria kisimamo cha imamu ni swala ya janaza, akiwa anamswalia mwanamke atasimama katikati, na mwanamke kuwa katika nifasi na amekufa katika hali hiyo haimaanishi ya kwamba hafai kuswaliwa. Ataswaliwa kama wanavyoswaliwa Waislamu wengine, pamoja na kwamba yeye mwenyewe katika wakati huo alikuwa haswali kwa sababu ya udhuru. Kwa Amelibainisha hilo ili kuonyesha kwamba hata mwanamke akifa katika hali ya haidhi au hali ya nifasi ataswaliwa. Hadithi ya mwisho leo, an Abi Musa Abdullah ibn Qais radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Yule Samura bin Jundub ibn Hilal al-Fazari katika kabila la Al-Fazari al-Ansari, alikuja mamake alikuja naye Madina baada ya kufariki baba yake Samura, akamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama akaletewa vijana wa Kiansari, akawachagua baadhi yao kwenda vitani. Samura akarudishwa, bado mdogo, wewe rudi nyumbani, watu enda vitani. Samura akamwambia, Rasulullah, laqad ajazta hadha, umemruhusu huyu, waradattani, walau sara'tuhu la sara'tu, umemruhusu huyu bwana aende vitani, mimi umenirudisha, lakini lau kama mimi napigana naye mieleka, mimi nambwaga huyu, namwangusha ya Rasulullah. Mtume swalla salam akamwambia, sari', haya pigana naye mieleka. Kweli akamwangusha yule. Mtume swalla salam akamruhusu, akamwambia nenda vitani naye, akaruhusiwa akaenda vitani. Sasa hapa ni Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qais radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema Abu Musa al-Ash'ari anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bari'a min as-saliqa, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amejitakasa, amejiweka mbali kabisa na mwenye kuomboleza. As-saliqa, mwenye kuomboleza, kwa sababu as-saliqa ni yule arrafi'atu sautaha bilawili inda almusiba, ni yule anayeinua sauti ya kilio na kuomboleza wakati wa musiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mimi siko pamoja na yeye, mimi niko mbali na yeye. Bari min as-saliqa, amejiweka mbali na mwanamke mwenye kuomboleza. Amesema as-saliqati, bari min as-saliqati, akatajwa ni mwanamke kwa sababu mambo haya ni mambo ya wanawake tangu hapo zamani. Pakifiwa wao ndio wanaolia wakaomboleza. Sasa Mtume swalla salam anasema mimi huyo simtambui, siko pamoja naye kabisa. Kadhalika akasema walhaliqa, na mwenye kunyoa kipara, mwenye kunyoa nywele kwa sababu ya msiba. Yako makabila wanayofanya hivyo, baadhi ya familia wakifiwa wao wananyoa vipara wote wale ndugu, kuonyesha kwamba wako katika huzuni. Washaqa, na wenye kupasua nguo, na mwenye kupasua nguo. Ashaqa, mwenye kupasua nguo, ambaye tashuku thawbaha inda almusiba tasakhutan wa jaz'an, kwa ajili ya kuchukia jambo hilo. Ni yule anayepasua nguo yake wakati wa msiba kwa sababu ya kulichukia jambo la msiba. Na wa khussa an-nisa'u bidhalika lianna al-ghaliba sidqu hadhihi al-umuri minhunna duna ar-rijal, wamehusishwa wanawake kwa sababu ghalib, aghlab mambo haya hutokea kwa wanawake kinyume na wanaume. Sasa leo nimekuwa ni mambo ya kawaida tu, waona ni ufahari wanawake kulia na kuomboleza. Kama hakuombolezwa hapo, basi onekana kama maiti ametupwa, ndugu zake wenyewe hawata wakuonyesha huzuni. Hata huko mitaani watawasema kwamba wamefiwa, lakini wana roho ngumu wale, basi hata kulia watawasema. Kwa hiyo waogopa kusemwa, kwa hiyo watajitia kulia hapo. Lakini kuna kulia kwingine kuomboleza kwa uongo. Kulia katika sheria hakuja katazwa mtu akatoka machozi, bali ni rahma, nionyesha huruma ulionayo, ukalia kwa sababu ya musiba, kwa sababu hata ule qasawatul qalbi, ususuavu wa moyo kiuislamu hauitwi ushujaa. Ikawa wewe umepatwa na jambo la msiba kama huo, wajikaza kabisa, kwanza utajisababishia maradhi. Si ushujaa ule kwamba akajikaza kiume kweli kweli, la, kikija kilio lia, utakiwa ulie. Amelia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa Ashaddu nnasi shaja'atan, hakuna shujaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya watoto wake, kwa sababu ya wajukuu zake na jamaa wengine, amelia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ni nani usilie? Lakini kinachokatazwa sana na kuanza kuomboleza. Sasa wengine waomboleza kwa kuwa kweli msiba umempata, wengine waomboleza uongo. Wote hao wako katika makosa. Huyu anayeomboleza kiuongo uongo anapata madhambi ya kulia na kuomboleza, na anapata madhambi ya uongo. Wengine waambiana na kuzika, tukaanzie kulia wapi? Kwani kulia mpaka mwanzo kupanga? Kweli wewe una huzuni wapanga, mimi huzuni ikanianzie mahali fulani. Tusogee sogee mbele kidogo tu. Kweli akisogea mbele, anapiga makelele. Sasa huu ni uongo. Tagaragara hapo, akimaliza basi stories zimeanza. Kila mmoja achukua smartphone yake anaanza, si ulikuwa lia sasa hivi unagaragara. Sasa haya mambo ya kimisiba pia watu wanayafanyia kama maigizo, si sawa. Kwa hiyo huyu anayefanya kwa kuigiza na yule anayefanya kikweli hasa, wote hawa kwenye makosa. Hairuhusiwi mtu kulia na kuomboleza kwa kutaja mimi mtu huyu alinifanyia hivi, alikuwa mtu mwema, huyu ni mtu nguzo kwenye familia, huyu alikuwa hivi na hivi. Kila mmoja atakiwa atabara ina hili, na ukilijua kwamba kwenye familia yako jambo hili lipo na usilizungumze, watu wakajua msimamo wako, basi almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivyo, mayiti huadhibiwa kwenye kabri yake kwa vile anavyoliliwa kwa kuombolezewa na jamaa zake. Kwa hiyo ushajua kwamba kwenye familia yangu kuna jambo hili, basi likemee, tabarra na wao, sitaki kusikia jambo hili wala lile wala lile, mimi sitaki hili, sitaki hili, sitaki hili. Wakifanya wapata madhambi wao, lakini wengine wanahusia kabisa, mimi nikifa lieni sana. Alafu ndio nini sasa? Utakushalia sana ndio utakuondoshia adhabu ya kabri. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Hapa amesema as-saliqa allati tarfa'u sawtaha 'inda al-musiba. As-saliqa ni yule ambaye ananyanyua sauti yake wakati wa msiba, ndio itwa saliqa. Kwa hiyo ni yule anayeomboleza, analia akaomboleza. Kwa hiyo tutaishia hapo, tutabakisha baadhi ya hadithi ambazo zinahusiana na masala ya albinau ala alqubur. Anasema hivi kuhusu wale wanaofuata jeneza kwa visomo mbalimbali, je, yafaa? Maana haifai. Maima mbalimbali wamelikemea jambo hilo, hata aima Shafi'i wamekemea kwamba maiti yafuatwi kwa sauti wala kwa moto, afuatwe na jeneza lifuatwe namna hiyo. Watu takana wawe kimya, wanachokizungumza. Sasa watu wazungumza na huku jeneza linakwenda kwetu, tukaona afadhali tuseme la ilaha illa Allah, lakini la ilaha illa Allah ziko na makelele hapo hivyo hivyo. Kwa jambo la msingi ni watu kukumbushwa, jamani, watu wasizungumze wakati wa kwenda kuzika. Sema vipi inapokuwa watu wamefiwa wakawa hawalali kitandani, wanalala chini siku 7? Kuna wengine siku 7, wengine siku 3. Yote haya ni katika mambo ya bid'aati ambayo kwa ufupi ni kulala matanga. Sheikh Al-Amin bin Ali rahimahullahu ta'ala ni mmoja katika wanawachuoni wa karne hii iliyopita, katika wanawachuoni wakubwa wa Mombasa. Aliwahi kuwa chief qadhi kabla ya Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui, na baada yake, yani baada yake yeye alikuwa Sheikh Muhammad Qasim, kisha akaja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Sasa Sheikh Al-Amin bin Ali ibn Abdullah ibn Nafi' Al-Mazrui rahimahullah ta'ala ameandika kitabu ambacho chasomeshwa katika madarisi za Afrika Mashariki, madarisi nyingi zinasomeshwa kitabu chaitwa Hidayatul Atfal, na baadhi ya mashekhe wamekifanyia tarjama kwa Kiswahili, akiwepo Sheikh Muhammad bin Ayub ghafarallahu lahu, kiko tarjama ya Kiswahili. Kama Sheikh Muhammad Ayub katika tarjama yake ya Kiswahili ya kitabu Hidayatul Atfal Yeye akieleza mfano, Sheikh akasema hii ni bid'a kadha, akasema huo ni mtazamo wake, na wanawachuoni wengine wanaona vingine. Ana kauli kama hizo. Kuna wanawavyuoni wengine wanaona vingine. Hatii taaliki yoyote zaidi ya hiyo. Lakini kitabu chenye cha Kiswahili, tarjama Kiswahili Kiswahili chenye maandishi ya Kiarabu. Sio kama tarjama Kiswahili kwa Kiswahili kwa maandishi ya Kilatini, la. Kimefanya tarjama cha kitabu Hidayatul Atfal. Kitabu Hidayatul Atfal, Al-Sheikh Al-Amin bin Ali rahimahullahu ta'ala ametaja mambo mengi ya bid'a. Miongoni mwa hayo ni bid'a za matanga, na ilikuwa zimeenea sana katika ukanda huu wa pwani, lakini yeye akapiga vita sana. Alifanikiwa kwa sababu historia yake inaonyesha siku alipofariki watu walikuwa wamekaa matanga pale, binti yake akatoka akaanza kuwakemea watu kwamba ondokeni, kila mmoja aende zake kwao, baba yangu kashakufa na yeye alikuwa akipinga matanga, na mimi naondoka na zangu nyumbani kwangu, sitaki kumuona mtu hapa. Ni Mombasa limetokea jambo hilo. Katika mambo ya ndio mtu wa kwanza ambaye hakukaliwa matanga, kwa sababu yeye mwenyewe amelipiga vita, na haya ameyazungumza kwenye kitabu chake Hidayatul Atfal. Na bidaa zote za matanga, si bidaa za kufuata jeneza na yote haya. Na hii ni katika mashaikh zake Sheikh Muhammad bin Qasim pamoja na Sheikh Abdullah Salih Al-Farisi, ni katika mashekhe wa Sheikh Abdullah Al-Farisi. Pia vile vile ni shekhe wake Sheikh Said Ali Ahmad Al-Badawi na wengineo katika mashekhe wakubwa wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kitabu hicho kipo Hidayatul Atfal nachosomwa, hayo ameyataja. Kwa hiyo kukaa kulala siku 7, kulala siku 3, yote hayo ni katika mazushi yaliyozuliwa na watu, hayo katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiwa na wake zake, amefiwa na jamaa zake, hakuna masala kulala chini. Mwenda zika, kila mmoja ashika njia na kwenda zake. Labda tuseme wamekuja watu wa familia kutoka sehemu mbalimbali, basi watatafutiwa sehemu za kulala, lakini haiwazuii watu kulala vitandani, haiwazuii watu kuoga, haiwazuii watu kuvaa nguo zao nzuri na kujitia manukato, isipokuwa mwanamke peke yake aliyefiwa na mumewe. Kama alikufa ni mume na wewe ni mke, basi mke ataruhusiwa alhidad, ni kukaa kutojipamba, hasikukaa uchafu pia. Alhidad maana yake kutojipamba kwa muda wa 4 ashhuri wa 10, kile kipindi cha eda, yani hatajitia manukato na mengineyo katika mapambo. Kwa hiyo hali kwa namna yatosha kwa leo. Maswali yako mengi, lakini wakati nao umesogea, tutashirikiana haya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.